Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baada ya taarifa kuenea kwamba familia ya mheshimiwa yule ambaye ni Cleophas Malala imeweza kutekwa nyara, sasa viongozi kadhaa wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo, ambapo mapema leo Cleophas Malala alifichua kwamba mtoto wake aliweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Lakini sasa viongozi kadhaa ndani ya chama cha UDA wameweza kufunguka na kuzungumzia taarifa hiyo. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kuhusiana na njama ambayo imepangwa na viongozi hao ndani ya chama cha UDA, na vilevile kama Cleophas Malala anasema ukweli ama anadanganya Wakenya. Mtazamaji, kulingana na yule ambaye ni mbunge wa eneo la Kitutu Chache Kaskazini, namzungumzia Japhet Nyakundi, amefunguka na kuweka wazi kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikienezwa na Mheshimiwa Cleophas Malala ni taarifa za uongo. Ikumbuke kwamba Cleophas Malala amekuwa kiongozi wa hivi karibuni ambaye anamuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tunajua vizuri kwamba kiongozi yote ambaye anafanya kazi na Rigathi Gachagua lazima akuwe amechukiwa vibaya zaidi kwa kufanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa Cleophas Malala baada ya kuweza kutoa taarifa kwamba Rais William Ruto anafaa kumheshimu sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu endapo wabunge wataweza kumfukuza yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, basi watakuwa vilevile wanajiandaa kuweza kumrudisha nyumbani Mheshimiwa William Ruto. Na kwa hivyo Cleophas Malala ni kiongozi ambaye wengi wanamfuatilia kwa karibu sana. Hii ni baada ya Cleophas Malala kuweza kubanduliwa kama mwenyekiti ama kama katibu mkuu wa chama cha UDA, na ambapo sasa Wakenya wengi wanajiuliza maswali, je, ni ukweli kwamba familia ya Cleophas Malala imetekwa nyara ama labda tu ni taarifa za uongo ama vilevile zinaweza kuwa ni taarifa za ukweli? Ambapo sasa Wakenya wengi wanatoa maoni yao, wanasema kwamba huenda ni ukweli, wengine wanasema kwamba huenda ni uongo, lakini kulingana na viongozi wa chama cha UDA wanasema kwamba maafisa wa polisi walienda kuchukua magari ama kuweza kurejesha magari ambayo Cleophas Malala alikuwa amepewa, wala sio kuweza kuteka nyara familia yake, ambapo inasemekana kwamba Cleophas Malala alikuwa anamiliki magari ya chama cha UDA, na kwa hivyo magari hayo yaliweza kuchukuliwa kuweza kurejeshwa kwenye chama cha UDA kwa sababu yeye tayari ameweza kubanduliwa kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba labda Malala anapigwa vita vya kisiasa ama unafikiria kwamba ni mambo tu yake ambayo yeye mwenyewe anayatengeneza? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.